Mpendwa unayetufuata katika mafundisho, mahubiri na mashauri kwa njia ya neno la Mungu, ni mchungaji Nwari Justin ambaye tuko katika page yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha, na mara tunawasii, tunawaomba kwa kujiabone, na pia wakati mnapokea mafundisho na mmesikia mmebarikiwa, na mnaweza pia kupartaje kwa wengine, na kujiabone itawafanya pia mkuwe wanamemba, na mara paingiapo kipya katika sheni yetu, na mtakuwa tayari kutufuatilia na kujengwa pamoja na sisi. Na katika mafundisho yetu leo tulipenda kuongea juu ya neno maombi. Maombi. Watu wengi mara nyingi wanasema maombi, tufanye maombi, twende katika maombi, au ninafanya ombi langu, ninafanya maombi yangu, nimemuomba, nimemsii, nimetaka anifanyie, nimesemezana pamoja naye, nimejadiliana pamoja naye. Na neno ombi au maombi ni maneno ambayo tunaweza kutumia yakimwelekea Mungu kwa sababu ya kupata jibu toka kwake. Kwa tafsiri nyingine tuliwe kutafsiri ya kwamba maombi ni chombo ambacho Mungu aliweka kati yetu sisi na yeye ili kitusaidie kumfikia na yeye kutufikia. Ni njia ambayo Mungu aliweka kati yetu sisi na yeye ili tufikie kuwa na ushirika au kujadiliana au kubadilishiana mawazo au kuongea pamoja naye au kuzungumza pamoja naye. Hiyo ni ombi au maombi. Katika kuomba tunaona kuna kusii. Ninamsii nikimuomba anitendee jambo. Ninasisitiza kwake kama angenitendea jambo, na niliongea pamoja naye ili nije kupokea baada ya hapo. Hiyo ni neno maombi. Ni kati ya watu wawili ambao wanaongea kwa sababu ya kitu fulani au kwa sababu ya ushirika fulani au kwa sababu ya mipango fulani au kwa sababu ya habari fulani. Na wakati wanaongea wakiwa wawili, tunaona ya kwamba mmoja anasema, na baada ya mmoja kusema na mwingine pia anajibia kwa kusema au kwa kutafsiri au kwa kutoa mwangaza sawa na majadiliano yao. Pia vivyo hivyo kati yetu sisi na Mungu, Mungu aliweka kitu kinaitwa maombi. Tunajua Mungu wetu ni roho na sisi ni watu wa kiroho, isipokuwa tumevikwa mwili huyu ili tutumike katika ulimwengu huyu wa vitu vinavyogusika, ulimwengu ambao Mungu alituweka tulime, tutunze, tuendeleze, tutawale, tufanye. Lakini pamoja na kutuweka katika ulimwengu huyu na kutuvika mwili, tunamfanana Mungu katika akili, kutaka na shauku. Biblia inasema wazi katika Mwanzo ya kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini Mungu aliona vema akae mbinguni na sisi akaona vema atuweke hapa duniani, na hapa duniani tuvae mwili huyu, sababu mwili huyu unalingana na kitu ambacho ilibidi tuvikwe na Mungu ili tutumike katika dunia hii. Na yeye Mungu amekaa mbinguni kama Mungu wa kiroho aliye mahali pote kwa saa moja, Mungu asionekana kwa macho matupu ya nyama, lakini huyu Mungu yupo mbinguni mahali pa juu pa kuinuka, na hapo fasi panalea, panakaa kwa watu wasiovaa mwili wa aina hii. Sasa Mungu aliweka kitu kimoja kati yake yeye aliye roho na sisi ambaye tuko watu wa kiroho, lakini tumevaa mwili, ili tuendelee kuwa na ushirika na mapatano na majadiliano pamoja na yeye. Na sababu tumetumwa na yeye, tukawekwa na yeye kwa sababu ya mpango fulani, hatuwezi kufanya chochote pasipo yeye. Na wakati ametutuma, ametupa mpango wa kutimiza katika ulimwengu huyu. Hatukukuja bure, lakini tulikuja kufanya kitu, tulikuja kwa mpango fulani. Sasa ili tuendelee kujua mapenzi ya Mungu ni gani, na tuendelee kupata mausia ya Mungu, na tuendelee kupata uongozi wa Mungu, tuendelee kupata utetezi wa Mungu, tuendelee kupata msaada toka Mungu, inabidi tuwe na mawasiliano pamoja na Mungu, inabidi tuwe na majadiliano pamoja na Mungu. Na hiyo mawasiliano kwa njia ya kuongea, na hiyo kupatana, kushirikiana kwa hali ya kuongea, hiyo ndio inaitwa maombi. Ni mazungumzo kati ya mtu wa Mungu na Mungu. Mungu iko mbinguni, sisi tuko duniani, lakini tunapatana kwa njia ya maombi au kwa njia ya kujadiliana au kuzungumza pamoja naye. Inawezekanaje basi? Mungu inaonyesha wazi kwa Agano la Kale ya kwamba Mungu ni Mungu wa ushirika, ni Mungu, Wafaransa wanasema wa relation. Ni Mungu mwenye alituweka, na katika kutuweka akapenda tuwe tunaongea mara kwa mara pamoja naye. Kinachomfurahisha Mungu kwa kutuumba kwetu sisi tuliyowekwa kwa sura na mfano wake yeye ni maongezi kati yetu sisi na yeye. Na hii maongezi inamfurahisha Mungu na inathibitisha, inahakikisha kwamba sisi ambao tunaongea pamoja naye, mara moja tuna ushirika pamoja naye, mara moja tu wafuasi na tu rafiki na tu wapendwa wa Mungu. Haiwezekani watu wakiwa na shida wawili na wawe na wepesi wa mazungumzo. Ni vigumu sana watu wakiwa hawapatani na wakuwe na wepesi wa mazungumzo, lakini watu huongea, hupatana, hujadiliana mara wakati wana urafiki na ushirika mzuri pamoja. Sisi hivyo hivyo na Mungu, wakati tumezaliwa mara ya pili, tumeokoka kwa njia ya Yesu Kristo, tukarejezewa tena ule ushirika wetu pamoja na Mungu ambao tumeupoteza zamani kwa Adamu wa kwanza alipofanya dhambi. Alipofanya dhambi akajitenga na Mungu, akawa mbali na Mungu, na Mungu akamweka nje ya bustani ya Edeni. Na hapo mwanadamu ule ushirika umekatika, ule urafiki umekatika, sababu alivunja sheria ya Mungu, alienda kinyume ya patano lake na Mungu, alivunja agano aliyokuwa nayo pamoja na Mungu, ili waendelee kushirikiana, kujadiliana, naye aendelee kupokea jibu na msaada toka Mungu. Lakini kwa njia ya Yesu Kristo tunaona kama ule ushirika umerudishwa tena, umerejezwa tena. Ni pale tunaweza kuomba, tuna uhuru wa kuomba na kumwambia Mungu haja ya mioyo yetu na kujadiliana naye kiushirika kwa sababu ya kujiacha kwake na kumtegemea na kuongozwa pamoja naye na kuishi kwa sababu yake yeye. Sababu kama tupo si kwa sababu yetu, lakini ni yeye ametutuma tuwepo kwa mpango fulani. Mpendwa unayenifuata, somo hili ni nzuri. Nitaendelea na somo hili huku tukijifunza vizuri kwa kuzama na tukisoma maandiko matakatifu kimarefu na kwa kina sana kwa kuzama, ili tuone umuhimu na tujue ya kwamba inafaa sana kuongea na huyu Mungu aliye mkuu, aliye juu ya kila kitu. Tukiomba na tukijadiliana naye na tukishirikiana naye, tutafikia yote ambayo alipenda tutokee kuwa. Sababu yeye anajua yote, yeye anaweza yote, yeye ana nguvu yote, ana nguvu zote, na yeye ndiye ana mpango mzuri juu yetu sisi na kule tunapokwenda. Kama ni pazuri, Kama jinsi alivyopenda, ni yeye atatuelekeza, ni yeye atatushauri, ni yeye atatufikisha. Kwa hiyo ningependa unifuate kwa hatua ya pili ya mafundisho hayo kuhusu maombi. Naamini tuko pamoja kwa pointi yake au kwa B ya mafundisho yetu. Asante sana, baadaye.